Hapana shaka una furaha mwananchi, ukiona Yanga TV ipo hewani, bila shaka kuna habari. Na habari ya leo ninazungumza na meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Kamwe, mara baada ya timu kutua Zanzibar. Yapi yanayoendelea hapa? Huyu hapa, karibu tumsikilize. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko tangu lini huko?
Na muda kidogo.
Umekuja leo wiki iliyopita?
Watu wameshtuka, wameniona tu pap nipo huku. Sionekana bandarini tena nipo huku. Na muda kidogo. Nilivyoambia mgeni mwenyeji yuko Zanzibar, mimi ndo nilimleta huku.
Ah, kumbe.
Nilimleta nikamhifadhi mahala, nikajua hamna atakayekuja kumuona. Na tumefanikiwa mpaka sasa hivi hamna aliyemuona.
Aliyemuona hakuna.
Lakini yupo Zanzibar. Na anaonekana, ila watu kujua huyu ndo mgeni mwenyeji.
Sema hawajamjua.
Itachelewa sana. Itachelewa sana.
Zimebaki dakika ngapi ama amebaki masaa mangapi wananchi wa
Ni kesho inshallah, na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama, mashabiki wa Young Africans, wakazi wa hapa Zanzibar, kesho baada ya mchezo wa kwanza kumalizika saa 1 kamili, tunataka uwanja huo umeshajaa kwa ajili ya kuja kumtambulisha mchezaji wetu mpya. Kwa hiyo usichelewe kesho kuingia uwanjani. Hakikisha unawahi mapema, unakuja Amaan Complex, tunakuja kusherehekea pamoja utambulisho wa kipekee. Haijawahi kutokea Alwatan, na kuhakikishia kwa 100% haijawahi kutokea utambulisho wa aina hii ambao tutakwenda kufanya siku ya kesho. Ni utambulisho wa kipekee sana ambao baada ya kumtambulisha, stori kubwa itakuwa mchezaji na jinsi tulivyomtambulisha mchezaji. Na hapo ndio watatambua kwamba tumewaacha mbali.
mbali sana?
Hapa
Ali, nimeona upo na idara ya kero.
idara ya kero bwana, hawa ni Saifi Store.
Nikiona hivi
Saifi Store wako Tanga, ni kampuni bingwa kabisa ambayo wanayanga wanaijua. Unapoiona Saifi Store kaiona na Yanga, kwanza inakukumbusha kitu. Inakukumbusha kitu gani?
Yale mabango ya tano yalivyotembea ilikuwepo sana hilo.
Huyu ndio Saifi Store ambaye alidhamini yale mabango ambayo yalifikia hatua ya kuwapa watu vichefuchefu. Yalifikia hatua ya kuwapeleka watu serikali za mitaa kwenda kutusemelea. Yalifikia hatua kuwafanya watu wakaanza kufikiria kudai milioni 10 10. Ni kazi ya Saifi Store.
Mia mia walitaka mia.
Sasa mia kumbe ilikuwa hawa nao wataka kumaliza njaa zao kwenye mabango yetu. Sasa Saifi Store amerudi tena. Ukimwona Saifi Store tumemvaa, maana yake amerudi tena. Na Saifi Store ndiyo kampuni iliyodhamini utambulisho wa kesho wa mgeni mwenyeji. Yaani maana yake mgeni mwenyeji amedhaminiwa na Saifi Store utambulisho wake.
Okay. Sawa, Ali, ushiriki wetu nimezungumza na Vice President ameniambia Alwatan, msimu huu namna ambavyo tunaendea mashindano haya 100% tunataka kuchukua ubingwa. Pengine Vice akawa akaongea kwa lugha ya kiongozi.
Hajadanganya chochote. Dhamira yetu ni ya dhati kabisa na unaiona kwenye macho yetu ukituangalia vizuri. Tunataka uchampioni wa Mapinduzi. Hii ndio kombe pekee ambalo toka nimeingia madarakani sijalibeba.
Okay.
Nimewaambia wachezaji tunataka tuchukue uchampioni wa Mapinduzi, na insha Allah kwa booster tuliyokuja nayo hii inatosha kabisa kutufanya Yanga tukawa mabingwa.
Na Master Gamondi yupo.
Wa Master Gamondi yule pale, mzee wa kipara yupo. Kwa hiyo tumekuja kamili, tuko full, na insha Allah support ya mashabiki ikiwepo tunakwenda kubeba uchampioni insha Allah.
Wazanzibari tuliwakabidhi Bakadei wakasema hii ya kwao na wakaisherehesha wakaja kule. Wazanzibari wakiambiwa jambo na viongozi wao huwa wanalifanya. Una lolote la kuambia Wazanzibari tukiwa tunamalizia hapa?
Kesho itakuwa siku ya kwanza pia kwa wao kumuona kijana wao Shekhani Ibrahim akiwa amevaa uzi wa Young Africans mbele ya macho yao. Wamemuona akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa.
Twende Forodhani. Unaitwa ende Forodhani bwana.
Nkane bwana. Nkane.
Ngane. Njoo.
Ngempigisha shoti hapa.
Na wananchi.
Pigisha shoti. Wewe si unajiandaa na mechi unaenda Forodhani. Nkane vipi bwana? Watamuona kesho Shekhani Ibrahim kwa macho yao live akiwa amevaa jezi ya Young Africans. Kwa hiyo niwaambie ni shughuli yao tena, kwa sababu kijana wao Shekhani Ibrahim atakuwa hapa na atakuja kwa burudani. Haitakuwa mechi nyepesi, lakini tunaamini tunao ubora wa kuanza mechi hiyo kwa ujumbe mkubwa wa kupata matokeo mazuri.
Kila la kheri yani.
Asante.
Idara Kero.
Idara ya Kero Saifi, takutafutia yako moja.
Saifi Store. Asante sana mwananchi, endelea kufuatilia Yanga TV. Naitwa Alwatan Abdulaziz, alikuwa Ali Kamwe, lakini nyuma ya kamera ni William Hezron. Kwa heri.